Tajiri mfupi kuliko wote Tanzania. Naitwa Simon Mkondya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Greenhouse International Limited ambao ni sponsor kuu kwa ajili ya tamasha la Vocal Festival, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Vocal Limited. Kampuni yetu ya Vocal Limited iko pale Mlimani City, kuna jengo ambalo liko opposite pale inaitwa Mlimani Tower. Ni kwamba tumeamua kuandaa tamasha la Vocal Festival kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaburudisha wana Morogoro, lakini pia kwa ajili ya kuburudisha Watanzania wote kwa ujumla bila kujali umri, bila kujali rangi na bila kujali kabila lolote. Ujue tamasha la Vocal Festival limekuja kwa ajili hasa hasa ya kuburudisha wakulima. Ndio maana tukaamua kufanya katika siku ya nane nane na nane nane inafanyika pale Morogoro katika viwanja vya nane nane. Lakini kwa sababu tamasha letu linafanyika katika mida ya usiku, tumeamua kufanya katika uwanja wa Jamhuri hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Na huo uwanja wa Jamhuri utakwenda kufurika kutokana na ukubwa wa wasanii ambao tuko nao, lakini pia na uhitaji wa wasanii ambao uhitaji wa wananchi ambao upo pale Morogoro. Ni kwamba kampuni ya Vocal Limited iliweza kufanya utafiti wa wasanii gani ambao wanahitajika pale Morogoro, na kwa kupita katika mitaa mbalimbali ya Morogoro, msanii wa kwanza aliyehitajika sana ni msanii Khadija Kopa ambao ni msanii kwa ajili ya taarabu. Lakini kwa upande wa singeli msanii aliyehitajika sana ni msanii Mzee wa Bwaksi na msanii ambaye anaitwa Dulla Makabila na msanii mwingine anaitwa SNURA au Mama Chula. Lakini pia kama haitoshi, kuna msanii wa hip hop ambaye wanamhitaji sana Morogoro na hajafanya show kwa muda wa miaka 4 pale Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Ni msanii Nay wa Mitego. Huyu msanii Nay wa Mitego, yeye tunampeleka pale kwa ajili ya kufanya mapinduzi makubwa sana ya kiburudani, lakini pia kutakuwa na search, yani kutakuwa na mchujo wa kupata vijana kutoka kila mtaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanaweza kuingia katika sekta ya muziki. Tamasha hili la Vocal Festival 2019 ambalo linaenda kufanyika pale uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro linaenda kulenga sana katika kuhamasisha vijana waweze kufanya shughuli za kilimo biashara, lakini pia vile vile kuhamasisha vijana waweze kutunza mazingira. Ujue katika nchi yoyote kitu cha muhimu ambacho kijana anapaswa kukifanya ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya akaongeza uchumi wake au akaweza kupata fedha na kuishi kwa kutokana na hicho kitu. Kitu cha kwanza kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania ni kilimo. Na Festival 2019 Dar es Salaam kwa kuwa kama mara ya pili. Baada ya hapo tutaenda Muleba, tutaenda Mwanza, kisha tutaenda katika mkoa wa Iringa ambao pia ni mkoa wa kiburudani. Kwa mkoa wa Morogoro tunakuhakikishieni kwamba tutaenda kufanya vitu vya aina mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wananchi, hasa wamama wajawazito, kwa sababu tuna shirika la Society Watch ambao ni shirika linafanya misaada kwa ajili ya wamama wajawazito na wale wenye uchumi wa kubembeleza. Lakini pia kama haitoshi, tutaenda kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya kusaka vipaji mtaa kwa mtaa, na kila mtaa tutaenda kufanya kampeni maalum kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kuhudhuria katika hiyo tamasha kubwa la Vocal Festival 2019. Na kama haitoshi, kila msanii ambaye atapatikana katika mtaa huyo mitaa ya pale Morogoro, huyo msanii atawekwa katika mabango maalum pale Morogoro na katika sehemu mbalimbali za mji wa Morogoro kwa ajili ya kushiriki jukwaa moja la Vocal Festival 2019 ambapo atakuwepo Nay wa Mitego.
Sina maneno yangu zaidi ni kazi, kazi tu.
Naomba ndugu wa Morogoro, karibuni sana kwenye tamasha hilo, na mimi nitakuwepo sikio nikitambulisha kwa mara ya kwanza nyimbo yangu ya Wigi Linawasha. Yule akiwa na uso mbaya, lakini umbo kajaliwa, hata yule mwenye kubwa ziwa, Bwana ame
Bala.
mzimikia. Usinione mimi tipwa tipwa, Bwana ndani kanogea, siwezi kumkufuru Muumba anayumba dunia. Mavoko anasema mavoko, na sikio ndo tunataka tuoneshe mavoko yetu.
Umeona mavoko hayo?
Kwa hiyo karibuni sana jamani, watu wa Morogoro, karibuni, tunakuja kuwaburudisha na kuja kuibua vipaji vipya vijana wetu.
Haya, mimi sina la zaidi. Kama walivyosema wenzangu, Vocal Festival ndo kauli mbiu ya mjini, ndo kauli mbiu ya Morogoro, na tunakuja kwa kishindo, mzuka uliokamilika.
Kamilika.
Morogoro, mzuka uliokamilika, inawezekana.
Kamilika.
Twendeni. Sisi tunasema Vocal Festival, sio idea. Kuna mavoko na Vocal Festival. Hii ni Vocal Festival, sio mavoko. Hii ni Vocal Festival. Hapo sio ile vocal ya kutoka hapa. Hii ni vocal ambayo imeajiri watu, mdogo wangu. Kilimo ni biashara. La pili, Malkia hapa anaimbaga riziki mafungu 7. Usiwe muoga. Sio kila aliyenenepa ana hela, wengine wamezaliwa hivyo. Umeshanielewa bana? Sasa wewe unaniambia tu kwa sababu hapa kuna Juma, hapa kuna Hamisi, hapa mimi nanizuia nini kufanya shughuli zangu? Na mimi nipo Vocal Festival, tufanye wote. Anayetanguliwa kuzaliwa sio anayetangulia kupata hela. Unaweza ukatanguliwa kuzaliwa ukaja kupata maisha ya taabu. Wewe vipi bwana? Twende. Kiingilio cha Vocal Festival ni shilingi 10,000 kwa kila mwananchi wa Morogoro.
Ni kwamba kampuni ya Greenhouse International Limited ni kampuni ambayo inatumia teknolojia ambayo wenzetu wa Israeli wanaitumia. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tunafanya kitu kinaitwa kilimo mjini, yani urban farming. Na tukikwambia tunalima kwa kutumia greenhouses, ni kilimo ambacho kinakuwa unajenga kashamba kadogo au unajenga aina fulani ya banda dogo sana kwa ajili ya kulima na kupata mazao mengi sana. Kwa mfano Dar es Salaam kuna sehemu tumeweka mashamba yetu kule Kigamboni, lakini pia na Kimara. Ni kwamba tumeweza kufanikiwa kupata mboga za shilingi 3,500,000 kila baada ya siku mbili, lakini katika eneo ambalo lina square mita 700. Kwa hiyo unaweza kuangalia mtu ambaye ana uwanja wake pale nyumbani na akaweza kulima kutumia greenhouse, kwa kutumia kampuni ya Greenhouse International Limited ataweza kupata faida ya kupata pesa ya kila siku na cash flow kuwa kubwa kwa sababu ya kulima kilimo mjini, yani urban farming.